Hello, mambo vipi? Ni kwa muda tena tupo ndani ya mjengo wa Indundi TV katika kipindi chako pendwa cha Know About Movie. Kama kawaida ni kipindi ambacho kinachokuletea waigizaji wa filamu tofauti tofauti. Basi usikose kusubscribe channel yetu na utabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote za vipindi vya Know About Movie. Na nyuma kamera na mkalo wa quality Mr. King AP Max. Na hapo naye niona naye hapa ni mgeni na ndani ya Indundi TV, lakini vile vile ni mwigizaji mkongwe sana wa filamu nchini Burundi. Ameweza kufanya kazi nyingi sana na ni mtu ambaye ametoa elimu kwa waigizaji wengi sana. Kwa mafupi ni kwamba utaweza kumsikiliza akijitambulisha na baadaye mengine atafuata. Karibu sana bro.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Cha kwanza unaweza kujitambulisha kwa washabiki wako ili wapate kujua, na labda kwa wale ambao wameshaona movie zako hawajabahatika kujua jina lako.
Jina kamili naitwa Abdullah bin Juma Hassan Sumbiri. Kwa jina la sanaa nafahamika kama Director Dulla.
Asante sana. Kwa upande mwingine kama tulivyosikia director, tukiingia haswa kwa upande wa filamu unakuja kujikutana ukiangalia movie nyingi sana za Burundi watu wanakuwa wanakwama kutokana na directing, labda kwa mfano hivyo wanakutana movie nyingi sana zinatupa mwelekeo kwa sababu ya kushindwa kuongoza vizuri. Hivi kwa upande wako unaona ni tatizo gani ambalo linalotokea ili kwamba filamu nyingi za Burundi zitoke bila mwelekeo?
Sababu kuu ya msingi kwanza ni moja. Mbili, sisi tunapenda kuiga. Watanzania, wa Kenya, wa Nigeria wamefanya hivi na mimi nifanye vile kama wale wao. Tunasahau kama tuna mila na desturi na taratibu zetu. Na kingine kikubwa hasa ni pale tu tunafanya kazi bila kujua tuko kwenye kazi gani. Lakini kama tukijua sanaa ni nini, nafikiri tutafanya vitu vizuri. Ya, hatujasoma tukajua sanaa ni nini. Lakini kama tukaa chini tukasoma tukajua sanaa ni nini, tutafanya kitu kizuri bro.
Vizuri sana. Na unavyozungumzia kwamba labda ni kwa watu wamoja kutojielewa ndio inaweza kuwa chanzo kikubwa cha wao kushindwa kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo madirector labda kama hao ni mchango gani ambao unaweza ukauchangia kwao ili kwamba waweze kuelewa sanaa ni nini na waweze kufanikisha kufanya kazi zao na kufuata utaratibu labda wa mila za Burundi?
Tusome. Hiyo ndio mchango mkubwa kaka, tusome. Yes.
Na je, kwa ufumbuzi tu kwamba Burundi sijui kama kuna hiyo elimu ambayo inaweza ikatosheleza kwa upande mwingine kwa wadirector ili waweze kujiongeza kielimu.
Yaani kaka Tambo, unavyofikiria elimu ni nini? Elimu ni nini? Elimu sawa, kwanza usimdharau mtu. Sawa. Huyu jamaa a drive, huyu jamaa hawezi kuwa na elimu kweli? Hapana, tusogeleane tusome. Mimi nadhani najua hiki, wewe ukajua kile, tukaelekezana, tukafanya kitu kizuri. Ya, kuna mtu alipita shule kabisa, alisoma, anafanya kitu amesoma. Sawa. Ukimsogelea yule aliyosoma mnafanya kitu kizuri. Sawa. Tusidharauliane. Sawa, tukae kwa pamoja. Tushare idea. Tunafanya kitu kizuri. Yes.
Kama unavyomsikia Mr. Dulla anakuambia kwamba ushirikiano ni kitu bora sana kwa director ili kuweza kuboresha filamu za Burundi. Na kwa upande mwingine ukimsikia vizuri anakuambia kwamba Burundi wanaweza, lakini tatizo liko watu wanashindwa kujiamini. Hebu tuambie kidogo kwamba kutokana na hilo swala, je, ukiangalia waigizaji wengi wa filamu Burundi ni waigizaji wazuri ambao wanaweza, na tumeshuhudia hata waigizaji wengine wanatoka nje ya nchi wanafika Burundi, wakiona waigizaji wa Burundi wanavyocheza wanasema kwamba ndio waigizaji wa filamu Burundi kabisa wanaweza. Je, umeona kwamba tatizo lipo tu kwa director au na tatizo labda limechangia pia na kwa waigizaji wenyewe kuto kuhakikisha kufikisha ule ujumbe vizuri?
Kaka Tambwe, ndio maana nikakwambia kwamba kwanza tujue sanaa ni nini. Sawa? Ima kuhusu vipaji kwenye kila nyanja, kwenye kila sekta, Burundi tuko vizuri bro. Kwenye music, kwenye football, kwenye kuigiza, Burundi tuko vizuri. Labda tuchukue kama sanaa ni nini. Endapo tukijua kama sanaa ni nini, tutafanya kitu kizuri. Sanaa ni maisha halisi ya binadamu ya kila siku. Ndio tafsiri ya neno sanaa. Maisha halisi ya binadamu ya kila siku. Popote pale utakapoenda duniani, hiyo ndio tafsiri halisi ya sanaa. Kuna wao wanasema sanaa ni umbo lilosanifiwa likasanifika na kuleta maana halisi kwenye jamii. Sio maana mbaya. Sawa. Hiyo ni maana B, lakini maana A, sanaa ni maisha halisi ya binadamu ya kila siku. Hapa kwetu Burundi tuna maisha yetu halisi. Sawa? Sisi kama Warundi tucheze kwanza maisha yetu halisi. Sawa? Kinachotuponza tunafanya kazi. Tunafanya vision ya kimataifa. Watanzania waone, Wakenya waone. Hapa nyumbani hatujatengeneza jina. Tutengeneze nyumbani kwanza.
Tunaelewa wanatambwe? Tufanye kazi ya kinyumbani kwanza. Tutengeze jina nyumbani kwetu. Kaka Tambo, inasikitisha mimi niko Buyenzi nicheze movie, nende Kamenge watu hawanijui. Nende Cibitoke watu hawanijui. Sio hilo vizuri, nende Kanyosha watu hawanijui. Yule mmoja mmoja yule ni msanii wa Burundi. Mbona tumjua? Unajua kitu? Acha mpe mfano wa karibu. Kuna jamaa anaitwa Hassan Mugisha Asadullah. Yule bwana mimi namkubali sana. Tayari mwenzetu ametengeneza jina kitaifa. Sawa? Popote pale utakapopita Mugisha yuko na jina. Sawa? Amefanya kitu kizuri. Kaka Tambo, wewe kifanye kile, mimi nikifanye kile. Unaona? Utamaduni wakifanye kile, Tujimbere wakifanye, Shauri la Vijana wakifanye, The Brothers wakifanye na makundi mengine yote wakifanye. Kwenye tapokuwa tumetengeneza jina kwenye taifa letu, hata ukienda kwenye kimataifa unatoboa mara moja, kwa sababu mfano mimi niko hapa Indundi, kesho nitaitwa kwenye TV ya kimataifa, mfano wa Tanzania, wa Kenya wataniita nifanye interview kama hivi. Alafu mwisho wa siku waruhusu bana watu wa Burundi wanaweza mkapiga simu nini na nini, tuko na star wenu hapa unaelewa hicho kitu? Simu zinapigwa. Halo, hey, neno gala mimi natoka Burundi, ndio. Tuko na msanii wenu mkubwa sana hapa Burundi anaitwa Dulla hivi na hivi. Unaweza kaambia neno gani kupita Dulla? Dulla ni msanii mcheza filamu Burundi. Mbona tumjui? Kaka, utajisikiaje? Uko live utajisikiaje? Inauma tena, inauma sana. Cha msingi tutengeneze kwanza nyumbani. Sawa? Tupate mafansi wa nyumbani, tufanye kazi za kinyumbani. Kuna historia nyingi kama nilivyokuambia, sanaa ni maisha ya binadamu ya kila siku. Sawa? Mfano karibu tu. Kuna wabinti wanaenda Saudia, kuna wenye wanatoka kwenye ndoa, sawa? Na mwisho wa siku wakirudi zile ndoa zinakuwa zimevunjika. Kule kule kwanza zinavunjika kutoka kule kule. Wako kule Saudia, sawa? Hiki ni kitu mimi na tukikaa chini tunataka tukakicheza. Kiko kwenye jamii yetu. Sio, naelewa vizuri? Aya, mwaka jana, miaka kadhaa iliyopita, sawa, sibezi kwenye siasa, lakini acha tuongelee sababu ni kweli. Kwa sababu iko hivi, unajua msanii ni mtu wa tatu kufikisha jamii kufikisha ujumbe kwenye jamii. Sawa? Ni troisième puissance. Ya kwanza ni nini? Ya kwanza ni siasa, si ndio eh? Uongozi. Ya pili ni media kama hivi, ya tatu ni mimi msanii. Miaka kadhaa iliyopita hapa nyumbani kwetu tuliingia mambo fulani, kuna vijana walishawishika kuingia barabarani, hey. Waliopoteza uhai walipoteza, waliokuwa hai wako hai, sawa. Mimi na wewe kama msanii tunajifunza nini? Kile kitu mimi tukae chini tukicheze ili vijana wanaokuwa wengine, sawa, na tukiingia hivi matatizo ni haya, tutapata matatizo kama haya, sawa. Yote yuko mjamii yetu. Lazima tucheze maisha yetu halisi, tusibezi kimataifa kwanza, tutengeneze kitaifa. Leo kimwangalia Kanumba, Ray, nani? Kabla mimi nakuja kumjua huku Burundi, kwanza Tanzania alikuwa ashatengeneza jina. Muangalie Kanumba wa Mgharika, wa Mtaswira, uje muangalie sasa Kanumba wa Mred Valentine nini, sawa. Ashatengeneza jina pale kwa Tanzania kote. Anajulikana Kanumba, Kanumba, Kanumba. Kwa akija Burundi ni mara moja sana Kanumba kujulikana. Yes, kikubwa ni hiko.
Nikizani umemsikiliza Mr. Dulla kwa maelezo zaidi. Na huyu ni ushauri mkubwa sana ambao umetoa kwa waigizaji wa filamu nchini Burundi, vile vile pia hata kwa madirekta. Mr. Dulla, kwa maelezo yako kabisa tumeweza kuyasikia, lakini kuna zile changamoto ambazo labda wasanii wanaweza kutanana nazo ambazo zinawakatisha kabisa tamaa ya kusema kwamba waweze kufikia hivyo vitu vikubwa vikubwa waweze kuvifanya, huku wakililia kwamba wanakosa wadhamini aidha wawekezaji wa kuwekeza hela kwenye kazi zao ili waweze kujituma kufanya kazi kama hizo, na ndio chanzo cha wao kuwapelekea kwenda kufanya kazi kwa kutafuta jina zao wenyewe bila labda kushirikisha elimu ambayo wako nayo na labda kushirikisha ushirikiano ambao wako nao. Je, ni tatizo gani ambalo lipo hapa kati lenu nyinyi na uwekezaji wa pesa ili kwamba filamu zenu ziweze kupiga hatua kama jinsi unavyozungumza?
Kaka Tambo, asikudanganye mtu, sawa. Ukafanya kazi leo na ikakuletea matunda leo, hiyo sio kazi. Kazi lazima jasho kutoke bro. Don't give up. Tusikate tamaa. Sawa. Yule mdhamini hawezi kuja kukudhamini kabla hujamuonyesha kama unaweza. Sawa. Tupo hivi kaka, mimi natengeneza filamu leo. Sawa. Inahomba. Sawa. Ni mimi kukaa chini nimekosea wapi? Sawa. Kaka Tambo njoo angalia kazi yangu. Unaiangalia bwana Wise njoo angalia kazi yangu. Kaka umekosea hapa, ungefanya hivi kafanya hivi kafanya hivi. Sawa. Yule mdhamini au serikali, hebu tuchukulie mdhamini wa kwanza ni serikali.
Sijui naelewa vizuri. Watu wanalalamika, oh, si serikali tusaidie, serikali nini? Hapana. Serikali inakusaidia baada ya kuona kwamba umewaonesha hiki kitu mimi nakiweza. Sio naelewa vizuri? Nakiweza hiki ndio nakusaidia. Leo kuna makampuni, hebu mfano chukulia kama Smart kampuni nini sawa, mwaka fulani, miaka kadhaa miwili mitatu iliyopita, chukua Black G wakampa mkataba fulani hivi, waliona kama kijana anaweza. Sio naelewa vizuri eh? Kwa sisi tukionyesha kama tunaweza tutasaidiwa. Binafsi mimi niko chini ya management. Sio naelewa vizuri? Walikaa wakanionyesha unaweza, naweza, tuoneshe kama unaweza. Nikaona kumbe kijana anaweza, nikapewa mkataba, nasaidiwa na management yangu. Sio naelewa vizuri? Kuweza tunaweza. Tuwaoneshe wale wadhamini kama sisi tunaweza, watakuja kutudhamini. Kuna Warundi wengi sana wako nje ya nchi na wana uwezo na wana moyo wa kusaidia. Atamsaidia nani? Kaka Tambo, unaweza kuomba mimi nikusaidia hata hujanionyesha. Mathalan nataka kuoa. Sawa? Na kana wewe unisaidie. Mimi mahari yangu ni milioni 1. Sawa? Sina hata laki mfuko. Unaweza kunisaidia kaka Tambwe? Bwana kaka Tambwe, mahari yangu ni milioni, sawa? Mimi nina 700,000 hii hapa. Naomba kaka unisaidie.
Labda kwa upande mwingine unakuja kujikuta kwamba wasanii wengi sana wanazungumza swala la wadhamini hakuna, wadhamini hakuna, na unakuja kujikutana wana filamu ambazo wanazitengeneza, lakini hizo filamu zinashindwa kuonekana. Mfano tunachukulia labda mtu ametengeneza movie yake, baada ya kutengeneza movie kwanza mwenyewe anashoot, ajui wapi atapeleka movie yake, kwa sababu anakuambia Burundi hakuna soko. Anajiuliza nitaipeleka wapi ili kwamba niweze kupata soko, labda kuhakikisha labda movie yangu mimi imefika sehemu na wale watu wa nje ya nchi wanaweza kuniona. Kwa upande mwingine wakasema kwamba kuna machannel zingine ambazo zinakuja na kutudanganya, zinatutapeli tu, wanatumia tuweke movie zetu, baadaye weka movie zetu, wanashindwa kutupa malipo. Kwa hiyo sasa sisi hatujui. Kwa hiyo kama jinsi ulivyozungumza ukasema kwamba hakuna jinsi unaweza ukawekeza pesa na hapo hapo kiupande wako ukataka pesa ya haraka. Pesa yote lazima ije kwa jasho. Sasa kutokana na hilo, kwa waigizaji ambao labda hawapo kwenye management, lakini hao wasanii wana shida vile vile kazi zao ziweze kuonekana nje ya nchi. Kwa hiyo ni mfumo gani ambao watautumia ili kwamba
Kwanza kikubwa pointi inarudia pale pale, tujue sanaa ni nini. Sawa, tukijua sanaa ni nini. Unajua kaka Tambo ipo hivi. Watu wengi mtu anasema mimi nina movie kama 7 bwana. Nimechezaga. Sawa. Na movie 8. Sawa. Tena katika hizo movie 8, movie zaidi ya 5 nilikuwa main character, I mean actor principal. Sawa. Usiadaike na wingi wa movie ulizocheza. Ile movie imefikisha ujumbe gani kwenye jamii yako? Kaka Tambo, ukifanya kitu kizuri, sawa, meneja atakuja tu, utatafutwa. Sawa. Wewe ndio mimi nimekutafuta.
hapana?
Mbona umenitafuta? Mmevutiwa na nini kutoka kwangu?
Labda hapo tukiingia kiundani sasa, kutokana na kazi ambayo tulione na trend mitandaoni siku hizi mbili tatu hivi.
Ndio maana yake, sawa. Ukifanya kitu kizuri, management itakuja tu. Sawa. Na tukienda kwa sababu kwamba TCU Burundi hakuna soko, wapi kuna soko? Kwa ufupi, wapi kuna soko? Hata Mtanzania mwenyewe analalamika Tanzania hakuna soko. Sawa. Ile yao ndogo, sawa, wali create wao. Na mimi na wewe tukikaa kwa pamoja tunaweza tuka create soko hapa kwetu Burundi. Leo sasa hivi soko la kimitandao, sawa. Asikuna mfano leo Dr. Cheni anaingia location, sawa. Wanasema wana tunataka filamu za Afrika Mashariki. Wana Afrika Mashariki wote wacheze filamu zaidi kwa represent kitu fulani hivi. Sawa. Mtanzania anakaa location, Mkenya anakaa location, Mrundi anakaa location, sawa. Yule mwenzetu sanaa ameisoma shuleni. Unaelewa vizuri? Sanaa ameisoma shuleni, ana santima. Kisi tuko na santima, unaangalia muonekano wa Dulla. Ah, haifa sina mstahili Dulla. Kumbe Dulla hisia ni zero. Sawa. Kumbe kuna mtu hapa nyuma ya mgongo wa Dulla anaweza ile sehemu. Sawa? Si tunahadaika na appearance ya mtu. Pamoja kwamba muonekano una nafasi kubwa ndiyo, lakini kuna mtu ambaye yuko na hisia, yuko na kipaji zaidi ya Dulla, apewe nafasi, tusichukulie santima. Santima ndio inafanya tunaharibu. Sawa? Mimi na wewe, wewe ni director, mimi ni wa chini yako. Tuko na vijana wengine pale, tunaandaa movie. Unataka tena principal uwe wewe, wa chini yako niwe mimi. Unaona kaka Tambwe? Wakati kuna kijana hapa anaweza zaidi yangu mimi na wewe, lakini tunamfinya kwa sababu sisi ndio actor principal, tuonekane sisi, tuonekane sisi. Sawa? Tuwape wenye haki ya kufanya wakifanya kile kitu. Mimi na kuda wangu tunakaa chini tunajiuliza. Sawa?
Mchezo wetu tunaweka pale kwenye meza, tunakaa. Niko na kijana mmoja anaitwa Mauzo, ni mtu maarufu sana anajulikana hapa. Kaka Mauzo, unaona aje hiki kitu? Pap, tunakiangalia, bwana, hapa tukimweka fulani, ule kijana hisi yake iko vizuri. Hapa tukimweka fulani, bwana fulani njoo, hebu cheza hisi tuone. Ana perform unaangalia, fulani cheza ile, ana perform unaangalia, na wewe mwenyewe una perform unaangalia, sawa? Wakati una perform, wale wenzio ndio wanakuwa majaji. Aha, director hapana hapana. Aki fulani alipatia, basi yule fulani anapewa ile nafasi, anakuzwa na yeye, mwisho wa siku tukiingia location anacheza ule jamaa, kinatoka kitu kizuri kabisa na ujumbe kwenye jamii unafika na management inapiga makofi nasema yes. Yep.
Najua waigizaji wengi mnajifunza kitu kutokana na maongezi yote ya Mr. Dulla ambaye ni director, ameweza kufanya kazi nyingi sana. Na tukiachana na hayo, tunaingia kwamba kuna kazi yako moja ambayo ina trend mitandaoni ya uaminifu. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho ulichokilenga kwa kutoa ujumbe ule?
Uaminifu, nilitoa ujumbe unaoendana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa? Ipo hivi, kuna wajamaa au kuna watu wako nje ya nchi, wako na uwezo, wanaangalia nyumbani. Sawa. Leo mtu ambaye yuko Ulaya, yuko Amerika, yuko wapi, kula kuku, kula nini, vitu vya kawaida sana. Lakini Burundi mtu anaweza kula kuku baada ya miezi mitatu. Na ikiwa kuku yenyewe ni kuku mathalani kuku moja familia watu sita, watu saba, umeona? Hapo unakuwa kula kuku, umekula shombo ya kuku. Sawa, wale watu wanasema Ramadhani inakaribia nyumbani, sawa? Acha basi nitoe sadaka ya msaada wa iftari kwa watu wa nyumbani, sawa? Ule msaada unanifikia mimi kaka Tambwe. Mimi sasa mgawaji ule msaada sasa ndio nafanya hiana. Siwafikishi walengwa wale msaada. Naangalia Tambwe huko unaweza kununua sukari na kupa. Sawa, kaka pale kwa unaweza kufanya hiki nampa. Wakati kunyuma huku kuna mtu akipata robo ya sukari, una robo ya sukari anaitumia wiki. Wale ndio walengwa kupewa ile iftari. Mwisho siku mimi nanemeka, napita magari nini na nini, nabadilisha hapa leo ndevu nimezichonga hivi, kesho nimefanya hiki hapa, nanemeka kwa msaada wa watu wa chini. Kwa malengo ya ile sadaka ni wafikia watu wa chini. Ndio ule ujumbe wangu niliobeba mimi, sawa? Kwamba sisi tunaopewa kuwapa wale, tuwape walengwa wale nini yao. Sio naelewa vizuri eh? Tusitie kwenye matumbo yetu. Ndio ilikuwa malengo hasa.
Ya, vizuri sana. Nahisi kwamba kama alivyokuambia na ulivyomsikia na kuambia, waigizaji ni watu watatu kwa kufikisha ujumbe aidha kutoa shauri kwenye jamii. Na kwa nini ulipendelea yule mwanadada ndo aweze kuact ile sehemu? Ni vitu gani ambavyo vilikuvutia wewe hadi ukamweka ile nafasi?
Salma Hassan. Kwanza Salma Hassan anaweza. Yeah, anaweza babu. Rizika na hilo moja, anaweza. Yes.
Asante sana. Kwa hiyo wa director inabidi mchukue mfano wa Mr. Dulla ili kwamba muweze kukuza sanaa ya filamu kwa pamoja. Kwa kumalizia malizia, Mr. Dulla, tunaomba utoe ushauri kwa waigizaji wenzako wote wa Burundi kwa mawili madogo tu.
Kwanza cha msingi kikubwa, tukae pamoja na tusapotiane kazi. Dulla alitoa kazi, ni supply linki kwa wenzangu, sawa? Na wewe ukitoa kazi supply kwa wenzio, sawa? Yule akitoa kazi supply kwa wengine, sawa? Sisi yote kwa sababu sisi wenyewe kama wenyewe kwanza tusapotiane. Sio unaelewa vizuri? Kuna ile nani Mugisha, sawa? Kuna nini moja inaitwa Sibomana. Mara kwa mara anarushaga ile linki. Akisha tu ile linki mimi naingia naiangalia na mimi naitupa kwenye magrupu tofauti ya familia ya watu baki nini na nini. Umeelewa? Watu wanaangalia ni linki zinaenda kwa Mugisha. Na mimi yangu nimecheza na nimemtumia na yame supply kwa watu na nini na nini, sawa, yangu ilikufikia, ikamfikia yule, ikamfikia yule. Kwa sisi wenyewe tukisapotiana hivi, hata jamii ya kimataifa itatusapoti, sawa. Lakini tusiposapotiana sisi, hata kule mbele hatuwezi tukatoboa. Yes.
Kabisa, nikizani umemsikia ni kwamba inabidi wasanii msapotiane, muwekane kwa pamoja, mkae kwa pamoja, mjadiliane mengi ili kuweza kufika. Mwenzako anapotoa kazi, jaribu kumsaidia kwa kuisambaza ili kwamba maendeleo yaonekane kwake, ili kesho na yeye haweze kusapoti maendeleo izidi kuonekana kwako. Basi tunashukuru sana kuja kwa mjengo wetu wa Indundi tulipokuita mara moja na ukaweza kufika. Basi tutatoa neno moja tu kwa Indundi TV.
Mungu awabariki sana. Na Pastor Wagenzi, saluti kwako bro. Ya, crew nzima ya Indundi. Big up.
Yes, tunashukuru sana na hapo ndipo ilikuwa mwisho. Basi usikose kusubscribe vile vile ili uweze kupata habari zetu za kutoka na waigizaji wa filamu nchini Burundi na utaweza kujifunza mambo mengi. Basi karibu sana mzee. Tunashukuru sana. Haya.
Pamoja sana.
Haya.